Vijana wawili waliokuwa wanasafirisha bangi katika barabara ya Bomet kuelekea Kiptagich wamenusurika kifo baada ya gari lao kupoteza mwelekeo walipokuwa wanakwepa msako wa polisi. Ajali hiyo imetokea katika eneo la Kiptangich wakati ambapo gari hilo lilibingiria mara kadhaa baada ya washukiwa hao kukataa kusimama katika kizuizi cha polisi na kuwalazimu maafisa kuwakimbiza kwa gari la polisi. Watu wawili walinaswa na wengine wawili wakatoroka na sasa wanatafutwa na maafisa wa polisi. Katika msako huo, polisi walinasa magunia 9 ya bangi, 9 mtazamaji, inayokadiriwa kuwa ya thamani ya takriban shilingi milioni 11.5. Kamanda wa polisi wa Kuresoi Kusini amewaonya wauzaji wa dawa za kulevya na wale wa pombe haramu wanaokwepa barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret kuwa serikali itakabiliana nao ipasavyo. Maafisa wa kukabiliana na mihadarati mjini Nakuru wamehamisha wawili hao kufunguliwa mashtaka katika mahakama kuu ya Nakuru.
Kwa mtaro ilipinduka ikalala kwa mtaro. Watu wawili walichomoka kutoka hiyo gari na wakapotelea kwa giza, lakini askari ikawa wamefika kwa haraka wakakamata watu wawili, vijana wawili wadogo, mmoja miaka 32, mwingine miaka 28, wakapatikana na wakashikwa. Bangi ndio tunajua kwamba inaanza kuingia ingia pia kwa vijiji vyetu hapa karibu, na pia hiyo tumeanza kupambana na wao, tumeanza ku identify ama ku profile wale walanguzi wa hiyo madawa. So polepole tutawakamata wote, ni kukamata moja baada ya leo. Leo tumekamata hao wawili, wale wengine wenye wametoroka tutawakamata pia, tuhakikishe kwamba tumekomesha kabisa.